Mkaguzi wa ndani. Mlipewa shilingi ngapi hapo?
139.
139. Madarasa mangapi? Matano na vyoo. Hizi hela yenyewe huku si mbali huku. Vifaa ni gharama. Wewe huku, wewe ni mkaguzi wa ndani? Kuna tatizo hapo?
Hapa tulikuja kufanya ukaguzi, tuliona kuna wanaotoa huduma walikuwa hawajalipa, ilikuwa kama milioni 14. Yes, halmashauri
Saizi wamelipa, saizi wameshalipa, wameshalipa.
Tairi hizi zipo. Sasa si kwa sababu huku sio sawa na huku kwingine, huku kwingine ni jirani, huku mbali. Sawa. Waleteni milioni 17, tafuteni. Rasi yuko wapi? Afuatilie na yeye.
Huyo
Yani hapa hatuwezi yani tukakaa hapa. Eti kisa milioni 17 hadi watu walishindwa kuweka tiles hapa. Ambazo hadi unajua milioni 139 kwa kuitaja tutaiona nyingi sana. Sisi ambao tunashiriki ujenzi kila siku kujenga jenga vijumba jumba vidogo vidogo hivi ni hela ya kawaida sana. Milioni 39 kwa sasa hivi kutoka kule mjini mpaka hapa ni kilomita zaidi ya 70, si ndivyo? Sasa huku huwezi kununua mfuko wa saruji kwa shilingi, lazima itakuwa 20,000.
Hizo ni 22.
22, umeona? Mfuko mmoja shilingi ngapi?
20.
22,000. Sasa 22,000 mfuko wa saruji. Hapo ukigusa tiles sio mchezo. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba nyie wanunulieni vifaa.
Sawa.
Yani wanunulieni vifaa vyote ambavyo tiles waje waweke, na kama kuna sehemu ya kutachitachi rangi wafanye. Rangi si bado ipo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, rangi ipo na milango ipo, changamoto sisi ni hapa tu.
Sawa, milioni 17 atawaletea. Lakini hata yani nyewe toeni hiyo BOQ yenu. Wewe engineer yuko wapi?
Engineer wa halmashauri
Wanakaa mbali. Sasa umesikia? Watatafuta vifaa, sawa?
Ndio.
Wataleta. Umesikia afisa mipango? Walete tu vifaa. Nyie shida wakaguzi wa ndani pia mnachukua muda mrefu mambo yenu. Mimi sioni hapa kama kuna shida. Kama ni madarasa mangapi milioni 139?
Madarasa matano.
Madarasa matano ni gharama sana. Madarasa matano hata hivyo wamejitahidi licha ya changamoto hizi za umbali wa huko. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kutafuta tu hizo tiles, muende duka lolote mpaka kufika tarehe 3 mwe mshaweka tiles hapa. Mmeleta tiles hapa. Na saruji ipo. Saruji mifuko mingapi? Maana ndo katika 17 maana na
Hizo ni tiles.
tiles tu. Maana ni kwamba hapa ili kumaliza labda saruji mifuko 100 au 200.
Yes, lakini tuna fedha ambayo tunaweza tukanunua saruji.
Mtawasiliana na afisa mipango na engineer yuko wapi?
na engineer.
Engineer mwenyewe ishalala bed, sikaenda wapi. Kwa hiyo hapa tukamilishe, ikifika tarehe 15 mwezi wa 6 tuwe tushakamilisha hii sakafu chini, cheka tiles yote. Kama kutahitajika saruji mwasikilize, sababu nyinyi mtaandika vitu vinavyohitajika kwa mujibu wa engineer atakachokisema yeye. Atafuatilia kwamba inatakiwa mifuko mingapi ya saruji, tiles box ngapi, kila kitu. Alafu na mtapakiliwa kwenye gari mletewe hapa. Sasa nyinyi mnatakiwa mlinde. Sawa, mnatakiwa mlinde ili vitu visiibiwe. Mkamilishe ili watoto waweze kupata sehemu nzuri ya kusomea. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa itabidi wao huko wachangamshe akili ili kupata hiyo, maana ni kwenye nje kabisa ya mpango wa budget. Lakini kwa sababu jungu kuu alikosi ukoko, basi naamini hapa pataenda vizuri. Tumeelewana Mheshimiwa Diwani?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Mwazembe.
Mwazembe.